Umenishtua.
Wewe mwenzangu naye vipi? Mbona umekaa hapo chini unatia huruma hivyo nini?
Ah, nimejisikia tu kaa hapa.
Yaani utoke ndani uje ukae nje pachafu hivi useme umejisikia Suzi kweli?
Ah, wacha tu nimejisikia hapo kuna mazingira yapo poa.
Acha mambo yako bwana. Hebu inuka twenzetu. Alafu Kidi yuko wapi?
Ah, Kidi. Ah, Kidi yupo ndani.
Ndani sijamuona. Oh, nahisi atakuwa ametoka muda ule ndio maana nimesikia geti limebamiza. Atakuwa ameshaondoka. Twende ndani.
Sielewi mimi nasemaje.
Lakini tusiongee mengi sana, tuenda kuongelea nyumbani. Fanya basi maliza chakula tuende sawa. Naona tumechukua muda mwingi sana.
Okay, ngoja nimalizie.
Acha basi na wewe ushibaji. Wa.
Tukapike.
Tena. Ah, bwana huko hamna bwana.
Juma, njoo tukapike bana.
Ah, huko hamna bwana. Huko hatuwezi kufika bwana. Ah. Susi vipi?
Mimi umependeza sana.
Eh. Wewe.
Tisha.
Eh. Suzi, nimepita jikoni. Hapajakaa sawa kabisa. Yaani tumbo naona kabisa pana ni kwangua kwangua. Njaa inauma. Njaa inaniuma mzio.
Hivi wewe, huoni kazi unayoifanya ni muhimu kuliko hata hiyo njia yako? Eh?
Lakini njaa inaniuma, ndio maana nimekwambia Suzi, njaa inaniuma. Jikoni hapajakaa sawa. Na mimi tumboni pananikwangua.
Alafu sikia nikwambie. Sasa hivi jifunze kujipikia mwenyewe, sawa eh? Muda wangu wa kukaa hapo umeisha.
Wapi sasa?
Naenda kupika.
Sasa kupika kama begi tena?
Naenda kupika.
Wewe Suzi, acha masiala Suzi. Wewe Suzi.
Oh, karibu.
Asante. Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Habari ya jioni.
Salama.
Angel nimemkuta.
No. Angel hujamkuta, ana siku kama tatu hivyo amesafiri.
Toka juzi nampigia simu zangu ashiki.
Na nilikuwa nina shida naye sana kwa sababu nakumbuka mara mwisho wewe ulisema niwe mbali na maisha yako, alafu hakutaka kabisa kuwa karibu na mimi. And siku ya kwanza kabisa ambayo mimi na wewe tulikutana, kuna kitu chako uliangusha, lakini nilishindwa kukupatia kutokana na mazingira yalipokuwa.
Kitu gani?
Nafikiri ni ya kwako.
Oh, yeah, cha kwangu. Thank you.
It's okay.
Shukuru sana.
Mimi nafikiri ni hicho tu ambacho kilikuwa kimenileta, na kwa sababu nimekukuta mwenyewe na umekipokea, mimi nafikiri naweza nikaenda.
Sawa. Karibu.
Okay, basi mimi nikuache. Na utakapowasiliana na Angel, please naomba kwamba nilikuwa namtafuta. Okay. Okay. Bwana jioni njema.
We, I'm sorry. Naitwa Suzy.
Wow. Naitwa Kidi.
Wow, nice to meet you.
Okay, nice to meet you. Okay.
Suzy vipi?
Safi.
Kwa sikutegemea kama nitakukuta hapa.
Kwa nini?
Basi tu. Angel nimekuta?
Ndio hivyo, na siku tatu hayupo hapa. Kasafiri. Yeah.
Siku tatu. Huyu aliyotoka how?
Ah, rafiki yake Angel anakuja mara nyingi sana.
Kwa serious basi. Unajua Angel ametoka nimjue. Sijawahi kuona movement yoyote humu ndani ya mwanaume. Sasa ukiniambia ni rafiki yake na Angel ni kitu ambacho kama unani surprise.
Yeah, rafiki yake na Angel anakuja mara nyingi tu hapa, anakuja mara nyingi. Rafiki yake na Angel.
Sawa. Nadhani tunaweza tukaongea tukamaliza, kwa sababu uondokaji wako wa nyumbani sikuelewa, afu sikujua kama utakuwa serious kiasi hicho. Kulalamika mimi njaa nataka kula ndo upanic kiasi hicho. Ha?
Yeah, nilikuwa serious. Je, hivi mpaka sasa hivi hujazoea kuishi peke yako?
Suzy, unajua ungejua jinsi gani moyo wangu unapata shida sana kuondoka kwako pale. Na sikujua kama utakuwa serious kiasi hiki.
Hivi je, ngoja nikwambie kitu. Yaani mwenyewe pia na mambo yangu ya kufanya na kazi nyingi, yaani bado masuala ya kazi yananisumbua, nahangaikia kazi. Sasa ukisema muda wote niwe kwako, kweli? Eh? Hapana. Mimi naona iko hivi. Kwa nini usiishi na Laura pale nyumbani?
Suzy, hapa masuala ya Laura yameingilianaje? Eh?
Ah, ni ushauri tu, sio kwa ubaya. Unataka kuwa na furaha,
Lakini uko sawa. Mimi kwa saizi sihitaji kumzungumzia sana Laura. Lengo langu mimi ni wewe kukutaka urudi nyumbani. Nice.
nahitaji kufanya mambo yangu JP, yaani nahitaji sana kufanya mambo yangu. Eh? Kwa nini? Unashindwa kunielewa?
Suzy, hebu nisikie basi. Nakuomba Suzy, unajua nimekuzoea sana. Sana. Nahisi nitakuwa sahihi kwa kile ninachokiongea kwako wewe. Mimi nilikuwa naomba tungerudi wote nyumbani.
Hii nahisi mimi ingekuwa ni sahihi sana kwangu kwa sababu naona kama niko bored sana.
Je, naomba unisikie nikwambie. Yaani kwa sasa hivi siwezi kurudi nyumbani.
Kwa sababu gani?
Sababu Angel hayupo, alafu pia ameniachia nyumba, kwa hiyo siwezi kurudi nyumbani kwa sasa. Naomba unielewe kwa hilo.
Anaweza kurudi ndani ya muda gani labda?
Sijajua ndani ya muda gani, lakini leo ana siku kama ya tatu. Kwa hiyo sijui na hajanipa taarifa atarudi lini. Kwa hiyo sorry, nitanisamehe mpaka Angel akirudi na mimi ndo nitarudi.
Sawa.
Kwa hiyo ndo naondoka?
Yeah,